Okay, leo katika kijiwe cha ushauri tutaangalia vitu ambavyo vinavyoonyesha kuwa mwanaume wako anakuheshimu. Mwanaume kukuheshimu sio mpaka akupe vitu vyenye thamani kubwa, majumba, magari, hapana. Kuna vitu vidogo ambavyo ni vikubwa, vidogo lakini ni vikubwa. Ukifanyiwa na mwanaume basi ni ishara kwamba ni mtu ambaye anayekuheshimu. Karibu tena kwa mara nyingine katika kijiwe cha ushauri na Mishyy Advisor. Na moja kwa moja tunaenda zetu darasani. Kitu cha kwanza ambacho kinaonyesha kuwa mwanaume wako ni mtu ambaye anakuheshimu na hata litokee swala gani bado atachagua kukuheshimu, ni swala la mwanaume kufanya majukumu yako, iwe upo nyumbani ama haupo nyumbani. Majukumu ya mwanamke anapokuwa nyumbani ni vitu ambavyo vinafahamika: kupika, kufua, sijui kuangalia watoto, kuandalia chakula watoto. Sasa kuna aina fulani ya wanaume ni watu ambao unapokuwa naye karibu ama hata unapokuwa naye mbali. Inaweza ikawa mwanamke umeenda kazini alafu yeye akawahi kurudi nyumbani au hakwenda kazini. Anakuwa ni mtu ambaye anachukua nafasi yako, anashika nafasi yako kwa kufanya majukumu yako, kukusaidia. Hii ni dhamira ambayo wanaume wenye upendo wanaionyesha, na mwanaume ambaye anamheshimu mwanamke wake huwa anafanya hivyo kwa kuvaa viatu vya mwanamke wake akaviweka kwake, kwa maana ni mtu ambaye anajali na ana huruma, anafikiria, anaweza akarudi amechoka, ngoja nimsaidie kufanya kitu fulani, ngoja nisaidie kukaa na watoto, ngoja nisaidie kumpikia chakula, ngoja nisaidie kufanya usafi. Huyo ni mwanaume ambaye anakuheshimu. Sasa wakati mwingine ikitokea huko na mwanaume akawa anafanya vitu vya namna hiyo, unaweza ukamfikiria vibaya ama ukahisi ni mtu ambaye umemuini. Hapana. Kuna baadhi ya wanaume ni watu ambao wanaheshimu na kuwapenda wanawake zao. Kwa wakati mwingine inaweza ikawa haujamfanyia kitu cha ajabu sana, ila akawa ni mtu ambaye yeye ndani kwake ana huruma, yeye ndani kwake ana mapenzi, yeye ndani kwake ana heshima. Hataki mwanamke aliye naye ateseke. Basi unakuta anafanya hivyo vitu ambavyo sio kawaida mwanaume kufanya hivyo vitu. Wanaume wengi wanaishi na wanawake zao, lakini hata siku moja mwanamke anakuambia mwanaume wangu hajawahi hata kunisaidia kupika, mwanaume wangu hajawahi kunisaidia kufua, yaani mwanaume wangu hajawahi kunisaidia chochote. Hata mtoto akilia utasikia mchukue mwanao analia. Huyu sio mwanaume ambaye anakuheshimu na kukupenda. Mwanaume ambaye anakupenda anakuheshimu lazima atakuwa na hali ya kukujali. Kumjali mtu ni kujiweka katika nafasi yake, kwamba ni wewe lakini unajiweka katika nafasi yake. Acha nifanye kitu fulani hivi, ingekuwa mimi ndo yeye ningefanyaje? Ningeishi namna gani? Kwa hiyo namna hiyo, kuna baadhi ya wanaume wanapenda kujiweka nafasi za wanawake zao. Inafika wakati anamhurumia na kumheshimu mwanamke wake kwa kumsaidia majukumu yake. Hilo la kwanza. La pili ambalo linaonyesha kuwa mwanamume uliye naye ni mtu ambaye anakuheshimu na ni mtu ambaye anakupenda, basi hata ikitokea umekosea, hawezi kukuadhibu mbele za watu ama kukusema mbele za watu. Basi mtakapofika eneo lenu la faragha, atakuwa ni mtu ambaye anakusema ama kukurekebisha pale ambapo unakuwa umekosea. Kuna wanaume hawaheshimu wanawake zao. Kuna wanaume ni wanaume ambao wako kwa ajili ya kudhalilisha wanawake zao. Unakuta mwanamke amefanya mistake, alafu mbele za watu hauangalii kuna watoto, hauangalii kuna nani, hauangalii kuna kipi cha kukifanya. Unakuta unaanza kushauti, unaanza kuongea, unaanza kumsema, unamdhalilisha, unamkumbushia matukio ya nyuma aliyoyafanya. Na hata wakati mwingine kuna baadhi ya wanaume ambao hawajui namna ya kumlea mwanamke, hawajui namna ya kuishi na mwanamke. Unakuta anaanza kumpiga mwanamke wake mbele za watu. Ni kitu ambacho cha udhalilishaji kwa mwanamke, ni kitu ambacho hakionyeshi kuwa unamheshimu huyo mwanamke wako. Mwanaume anayemheshimu mwanamke wake, kumsema, hata kumpiga hata kofi, huwa wanafanya wakiwa faragha, ili kesho na kesho kutwa watoto walionao waone kwamba maisha ya baba na mama ni furaha, maisha ya baba na mama hayana tafrani yoyote. Na hii inasababisha watoto kukua na hali ya amani, hata kama nyinyi hamuelewani, lakini watoto hawaoni indicator yoyote ambayo itakayosababisha wao waweze hata kupata msongo wa mawazo. Kwa hiyo ikitokea mwanaume ni mtu ambaye unampiga mwanamke wako hadharani, anakusema hadharani, alafu kuna watoto, basi unakuta kesho na kesho kutwa mtoto wako mwenyewe anakuwa hakuheshimu. Kwa nini? Kwa sababu atakwambia mbona baba alikufanya hivi na hivi na haujamfanya lolote. Kwa ni kitu ambacho kibaya. Wanaume, jitahidi kumheshimu mwanamke wako, akikosea, kumsema, kumfanyaje, nenda faragha. Una uhuru wa kumfanya chochote mwanamke wako unachokitaka, lakini si mbele za watu.
Kitu kingine ambacho kinaonyesha mwanaume uliye naye ni mtu ambaye anakuheshimu ni yeye kuficha ujinga wake anaofanya. Yaani hawezi kuonyesha vitu ambavyo vinavyokuumiza na kukukera mwanamke wake. Huyo ni mwanaume ambaye anakuheshimu. Yaani ukiona mwanaume wako umemtafuta, madhaifu yake haujayapata, umetafuta ujue madudu yake haujayapata, ni mtu ambaye anakuheshimu. Kuna wanaume walishawaletea wanawake zao mahawara zao mpaka katika vyumba wanavyolala wanawake zao. Huyu ni mtu ambaye hamuheshimu mwanamke wake. Ila kwa wewe mwanamke ambaye mwanaume wako hakuonyeshi indicator yoyote kuwa na mwanamke mwingine, hakuonyeshi madudu yoyote, usihangaike kuyatafuta, kwa sababu yeye anatumia gharama kubwa kuficha hayo madudu yake ili upendo na amani ndani kwenu viendelee kuwepo. Kwa hiyo usihangaike kutafuta hayo madudu. Na ukiona mwanaume anapambana, hakuonyeshi dudu lake lolote lile ambalo baya, ukiliona unaweza ukapata hasira, ukiliona unaweza ukasema navunja hii ndoa, navunja haya mahusiano. Muheshimu sana. Kuna wanaume wana madudu mengi machafu wanayafanya. Kuna wanawake walishapoteza maisha kutokana na madudu mabaya ambayo wanaume wanayafanya. Kwa hiyo ukiona mwanaume wako hajakuonyesha madhaifu yoyote, hafanyi kitu ambacho ukipendi, anajua kabisa kitu fulani kitakuumiza, lakini anaogopa kukifanya na anakikwepa, muheshimu sana, kwa maana yeye amechagua kukuheshimu, kukupenda na kukujali. Kwa maana mwanaume akiamua kufanya jambo lake, hata iweje, hauwezi kumzuia. Hajali tena hisia zako, hajali utakavyojisikia, ni wewe. Yeye atafanya kile ambacho anaona kwake ni sahihi na kwake kinampa amani. Cha mwisho ambacho kinamuonyesha mwanaume kuwa ni mtu ambaye anakuheshimu, ni mtu ambaye anakupenda, ni mtu ambaye anakujali, ni kuto kubishana na wewe ama kuto kurumbana na wewe. Muda wa marumbano anakuwa ni mtu ambaye anakupisha, baada ya marumbano kuisha anarudi tena. Ni mtu ambaye anakuheshimu, kwa sababu kuna aina fulani ya wanaume akiwa anarumbana na mwanamke wake, basi kuna mawili yanaweza yakatokea: kumpiga mwanamke wake, kumuumiza, au akakutia katika matatizo ambayo haujawahi kukutana nayo. Kuna wanaume anaweza akakupiga akakutia ngema, au mwingine akakupoteza kabisa duniani. Lakini ukiona unarumbana na mwanaume wako, mnabishana, mmepishana kauli, anakuwa ni mtu ambaye anatafuta amani kwa kuondoka katika hilo eneo, arudi baadaye, wakati huo kila mtu hasira zake zimekwisha, basi ni mtu ambaye anakupenda na kujali na kukuheshimu. So ukiona mmepishana kauli na mwanaume wako akashika njia akaondoka, usijue kuwa anatafuta sehemu ya kujipooza. Hapana, anapisha hiyo jazba yako ishuke, kisha baadaye utarudi kuongea mkiwa sawa.